Bado tupo Dar es Salaam ambapo mamlaka ya mapato nchini TRA imeongeza muda wa siku 16 wa kulipia kodi ya majengo kwa wananchi ambao wameshindwa kukamilisha malipo yao katika muda uliopangwa. Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa idara ya huduma na elimu kwa mlipa kodi kutoka TRA Richard Kayombo na kubainisha kuwa kodi hizo zitasaidia shughuli za maendeleo. Taarifa zaidi na Halidi Gangana.
Baada ya muda wa kulipa kodi ya majengo kukamilika, huku baadhi ya wananchi wakishindwa kulipa kodi hiyo, hatimaye mamlaka ya mapato nchini TRA imeongeza muda wa zoezi hilo.
Staff wetu walijikita zaidi kwenye kodi ya majengo, na wakati huo huo tulisimamisha kukusanya kodi za mwaka huu za majengo. Sasa ili vyote viende kwa pamoja na kwa utaratibu mzuri na kutowanyima nafasi wale ambao wanataka kuendelea kulipa kodi za majengo za mwaka huu, na hasa wale ambao hawakuwepo kwenye mfumo kabla, ambao ndio wanakuja mara ya kwanza, tumeona kwamba tuweke vituo maalum na kuendelea kuwahudumia. Wakati huo tunafanya na kazi zingine kwa wakati mmoja, na wakati huo wakiendelea kulipa kodi za mwaka huu.
Kuongezwa kwa muda huo kumepokelewa na mtazamo chanya kwa wananchi.
Vizuri kwa sababu kuna wengine walikuwa wako nje ya Dar es Salaam, lakini makazi yao yako Dar es Salaam. Naona kwa hiyo ni vizuri tumepokea vizuri. Watanzania wengi wamehamasika kulipa kodi.
Nilivyofika hapa, nilivyokuja kuambiwa kwamba muda umeongezwa mpaka tarehe 31, nimeupokea, lakini sasa kwa vile nimeshafika nikawa sina budi, nilimaliza hili zoezi.
Nimeitikia vizuri, naona foleni kubwa. Kwa siku unaweza kutumia mpaka 500.
Katika hatua nyingine, TRA imevifungia vituo 71 vya mafuta jijini Dar es Salaam ambavyo havitumii mashine ya kielektroniki katika utoaji wa risiti, huku 52 kati ya hivyo vikiwa vimeonyesha ushirikiano na kukamilisha taratibu za kupata mashine hizo.
Umeona mifano ndio wale wanaendelewa kufungiwa hivyo vituo, na wale ambao wanatekeleza wanafunguliwa vituo waendelee kufanya biashara. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko katika utekelezaji. Muda ilitakiwa iwe mwaka jana kuanzia mwezi wa 7 hadi mwezi wa 9, na muda huo ulishapita siku nyingi sana.
Fahim Sefnu ni mmoja kati ya meneja wa kituo cha mafuta kilichofungiwa kutoa huduma na sasa yupo kwenye hatua ya kununua mashine hiyo. Yeye anawakumbusha wamiliki wa vituo vya kuuzia mafuta kutii sheria bila shuruti.
Pia mi naona kama bahati kufungiwa leo. Kuna wenzangu wamefungiwa jana, juzi. Kwa hiyo kwa mimi nafikiri ni kuacha tu TRA wafanye kazi yao, then na sisi tujipange to start fresh katika kazi.
TRA imewaomba wananchi kuwa vumilivu kwa kipindi hiki ambacho wanachukua hatua kadhaa za uwajibikaji kwa wamiliki wa vituo vya mafuta na kuwataka kununua mafuta kwenye vituo vyenye mashine za kielektroniki. Halid Gangana, TBC, Dar es Salaam.